Chetu, na leo nitaonyesha jinsi ya kuinput 3D models kutoka kwenye software yoyote ya modeling kama Cinema 4D, Maya au 3D Max. So tutaangalia jinsi gani hizo model unaweza ukazi-input katika Adobe After Effects na ukazitumia katika video yako. So kuna njia nyingi, lakini kitu cha kwanza lazima tu open new composition, weka kama ilivyo. Unaweza ukaandika tutorial, weka kama ilivyo, width 1920, height kwa 1080, weka okay. Baada hapo tunatengeneza background katika Adobe After Effects. Tunaenda sehemu inaitwa solid. Solid utaweka hiyo white, lakini sio white complete, utaweka okay, utaweka okay hapo okay. Step ya pili tuta duplicate hii solid, control D, bonyeza okay. Sasa hii ndio itakuwa model, kwa hiyo uta rename, utaandika my model. Okay, so kuna njia mbili au tatu za kuinput 3D model katika Adobe After Effects. Njia ya kwanza ni kutumia effect. Kuna effect ya Cinema 4D ambayo inaitwa Cineware, ambayo hii yenyewe ina uwezo wa kuinput, kuchukua, kusoma data ya 3D na kuichukua na kuiweka katika After Effects. Lakini pia kuna njia ya pili ni Video Copilot, ambayo kuna hii inaitwa Element 3D, na njia ya tatu kuna hii inaitwa Pro Animator. Hii Pro Animator ni plugin ambayo inabidi ununue online, na hii Video Copilot ni plugin ambayo unaweza ukanunua online. Kwa hiyo kama huna hakikisha unazitafuta, mimi tayari ninazo. Lakini hii Cinema 4D plugin ambayo inaitwa Cineware yenyewe automatically inakuja ikiwa pre-installed katika Adobe After Effects CC na kuendelea 2015. So kwa leo nitazungumzia kutumia Video Copilot, then siku nyingine nipate time nitaelezea Pro Animator na Cineware ya Cinema 4D. So nitaenda katika model, nitaenda effect, nitaenda Video Copilot, nitaenda Element 3D, nitaweka hapo itaload. So baada hapo vitu vya msingi kujua ni utaenda hapa, ngoja, utaenda sehemu inaandikwa effect control. Mfano ukienda katika window utahakikisha effect control imewekewa tiki. Kama haijawekewa tiki hakikisha umeweka tiki. Kwa hiyo utaona hii imekuja hii option, na maana hii haina effect ila hii ina effect. So nita click open scene setup, nitaenda kwenye setting. Sasa huku kuna models ambazo hizi mimi nilishazi input katika folder la models, umeona. Na jinsi ya kuinput model unaweza ukaenda hapa file, input object, lakini pia huku kwenye panel yangu kwenye 3D model huku nimeweka model zangu, ambako kama unavyoona hizi ni model ambazo nimezifanyia modeling kwenye Cinema 4D na 3D Max. Kwa mfano hapa kuna iBeats, mfano ukiklik hapo utaona iBeat hapo inakaa, kiweka okay. Kwa utaona hizi ni headphone nilizifanyia modeling, naweza nikazi input. So do kuna iPhone hiyo kidogo ina matatizo. So kwa haraka haraka tu leo tutatumia iPhone 5, 5S, 5S, iPhone 5S. Okay, tutatumia, let's say tumia nyekundu. Okay, so hii ndio iPhone yetu ishaka hapo. So nitaweka okay, model yangu itakuwa imerodi hapo, isharodi. Nenda kwenye, kama unavyoona model yangu imeshakaa hapo. Kabla hujafanya chochote, nenda kwenye new, create camera. Ukisha create camera, weka hapo milimita 24 na kila kitu weka kama default. Click katika kamera, au unaweza ukabonyeza C ikaja kamera. So unaweza ukaona smartphone yangu hapo ni tayari ni ipo ambayo ni 3D smartphone. So nikaenda kwenye my model, nikaenda setup, nika zoom kidogo, nikaweka okay. So kidogo itakuwa sasa jinsi ya kucheza na hii, kama unavyokumbuka huku kwenye scene, ukienda kwenye scene huku kuna group folder ambayo ni group namba 1. So na huku katika element 3D nenda group namba 1. Kwenye group namba 1 nenda kwenye particle look. Kwenye particle look hapa utaona kuna size ya object hiyo, umeona. Ukienda kwenye particle rotation unaweza ukaona simu inavyo rotate. So sasa kwa mfano sasa hapa nifanye kitu kimoja ambacho kidogo tufanye tucheze na rotation moja hapo. So weka 0. So labda nataka smartphone yangu iende hivi, okay, iwe hivyo, afu hapa iwe hivi, yep. So nita double click hapo, nitaenda kwenye rotation hii ambayo ndo yep, hiyo. Nitaweka keyframe, nitasogeza mbele, nitaweka 0. Baada ya kuweka 0 nitabonyeza F9 easy easy. So itakuwa yep, itakuwa hivyo. So nitaenda kwenye graph. Graph hakikisha ina display ni speed. So kisha display speed itakaa hivi. Okay, so itakuwa itaenda ya iko very smooth. So baada ya kuenda hivi, nataka kwenye 98 hapa, kwenye 98 nitaweka keyframe, nitasogeza mbele, nitaweka 0, nitaweka 0. Hizi nazo nitabonyeza F9, nitaenda kwenye keyframe resistance. Okay, so bonyeza control Z, hakikisha inakuwa smooth. Okay, so itakuwa kidogo haijaenda vizuri, nataka iende alafu so itakuwa kama unavyoona hapa simu yetu inavyorotate. Yep. Okay, kitu kingine nitaenda kwenye particle size, nita double click kwenye particle size, nitaweka 0. Then nikienda mpaka kwenye frame ya 20 nitaweka 10, oh, nitaweka 15, kidogo iwe kubwa. Nitabonyeza F9. Okay, kuweka easy easy, ta slide kwenda left. Okay, so itakuwa okay, so hapo itakuwa hivi. Baada ya hapo taenda, nataka tu nikuonyeshe jinsi gani naweza ukacheza na 3D animation. So tenda nitatafuta rotation nyingine ya okay, nitaweka 0, double click, taseti keyframe, tasogeza mbele Then tafuta ndo huyu, tamrotate mpaka 90 90. Okay, so nitaenda kwenye easy easy, bonyeza F9, sogeza mbele shade zote hizi, nenda kwenye sogeza huku left, alafu kisha angalia, sogeza mbele. Okay, hapo naona iko sawa. So tap. Baada ya hapo nitaangalia kwenye particle look. Kwenye particle look hapo nita copy, nita paste, then ikifika hapa z particle look hapa nita copy huyo, copy, alafu nita paste, nitasogeza mbele, alafu nitaongeza size, let's say niweke 20. Okay, so nitaenda kwenye graph editor yangu, so itakuwa okay. So baada ya hapo copy huyu, paste, sogeza nyuma kidogo. Okay, okay, ikifika hapo, sorry, nita copy, nita paste, nitafika hapa nitairotate. Okay, so itakuwa yep. Taenda tap, alafu tena copy paste, ikifika hapa okay, so okay, so nita copy huyu, nita paste hapo. So itakuwa hapo hivyo. Baada ya hapo nitataka imove kwenda juu hivi. So hapa ni zamu ya kamera, taenda kwenye camera option, zoom. Ngoja tujaribu kuzoom tuone.
Okay. So baada ya hapo is easy. Okay. Okay. Baada ya hapo nenda kidogo kwenye rotation, sijui ndo ipi hapa, nadhani ni hii, sio hii, yeah, ni hii. So copy paste, sogeza nyuma kidogo, sogeza nyuma kidogo hapa, then nenda mpaka hapa. Hivi, yep. So itakuwa okay, so itakuwa okay. So kama unavyoona hapo, nadhani umepata idea. So katika kipindi kijacho nitafundisha jinsi ya katika hii screen kuweka content unazotaka, either ni video, either ni picha, either ni chochote kile ambacho wewe mwenyewe ungependa kiwepo. Kwa hiyo make sure una subscribe my YouTube channel ili usikose vitu vizuri zaidi vinavyokuja. Okay, asante.